Kaisari ndio hongo.
Kaisari, cha Kaisari mpe Kaisari, wacha mabishano, cha Kaisari mpe Kaisari.
Cha Kaisari ndio gani?
Cha Kaisari ni yale mambo ya dunia. Yule mdunia akitaka chake, mpe chake na wewe baki ya Mungu.
Haya, ni sawa Mkristo kulipa hongo ndiposa aweze kufanikiwa kwa jambo fulani? Kama unatafuta kazi ulipe hongo ndio uweze kupata kazi, ni sawa ama si sawa?
Si sawa.
Kwa nini useme si sawa?
Mkristo ako na imani na kupata kazi, unajua apewangi kazi na binadamu. Kazi inabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akitoa hongo ni kama yeye ni mtu wa dunia, si Mkristo.
Kwa hivyo wewe unasema hata ukikamatwa na polisi labda kwa singizio fulani, waseme toa kitu kidogo utoke, wewe unasema huwezi toa?
Haziwezi toa. Itabidi niende kotini, jaji ndiye atoe uamuzi wake kulingana na ile mambo. Unajua kuna kitu utasingizia ukitoa hongo, ina depend wewe ni mtu wa dunia. Kuwa na imani kwa kila jambo na utafanikiwa.
Ni sawa Mkristo kutoa hongo ama sivyo?
Sivyo. Si mema kabisa. Yeah.
Kwa hivyo, kwa sababu gani umesema kwamba si vizuri kwa Mkristo kutoa hongo?
Mkristo sasa sioni haja ya Mkristo kuweza kutoa hongo na katika hekalu hata tangu awali hakuna yeyote aliyekuwa ametoa hongo. Sasa sioni unaonga nani? Uende ufanye nini? Akufanyie nini? Kwa Mungu hakuna hongo.
Labda umeenda kazi, kazi ni nzuri, iko na pesa mingi, lakini umesema labda utoe kitu kidogo ndio uweze kuingia kazi. Hiyo uwezi?
Haliwezekani kabisa. Kwa Mkristo haifai. Yeah.
Kama ni wewe unawachana na kazi.
Heri hiyo kazi ikae. Hakuna.
Lakini hongo huwezi toa.
Hamna, hakuna. Yeah.
Na je, ni sawa kwa Mkristo kulipa hongo ama sivyo?
Si sawa.
Si sawa.
Sawa kulipa hongo kwa Mkristo.
Unasema wewe ukitiwa kazi, kazi ni wanalipa 30,000. Wasema uleta hongo ya shilingi 1,000, huwezi lipa.
Si sawa kulipa hiyo ni kama kupata kitu ya haramu na vitu za haramu hazikuangi vizuri juu unaweza kuta hata hiyo kazi ukiingia labda hautakaa sana, utafutwa, so it's better wait for your time.
Unasema ukilipa hongo si kwamba hiyo ni Mungu amekufungulia, bali hiyo ni kununua kazi.
Hiyo ni kama sijui nitumie aje, sijui nitumie term gani, but hiyo si
Si sawa.
Si sawa.
Ni sawa kwa Mkristo kulipa hongo ama sivyo?
Si sawa, lakini ina depend situation umejipata. Pia ina depend saa hii venye kunakaa.
Mambo ikiwa mbaya unalipa hongo. Na ikiwa sawa usilipe hongo.
Inabidi. Wewe kama unaona unaweza manage, si lazima ulipe. Yeah.
Lakini kwa Mkristo ni sawa ulipe ama sivyo?
Kwa Mkristo?
Umeitiwa kazi, umeitiwa kazi vizuri, ama mtu anataka kupeleka shule aseme kabla hujaingia shule labda umepata kazi mahali, hiyo kazi ni 30,000, anasema tuleta 1,000 basi uingie kazi. Unasema kwa Mkristo haifai kulipa.
For me nitalipa. Juu for example hiyo job inaweza kuwa ni Mungu tu amefungua milango, but you know when the devil has a crush on you, lazima tu atatuma tu kakitu kaingilia mahali kucomplicate your way, but
Hauwezi kemea huyo mtu useme Mungu alisema hakuna mambo ya kulipa hongo na wachana mimi niingie kazi bure. Huwezi sema hivyo.
Hata ukikemea.
Na ni sawa kwa Mkristo ama mtu mcha Mungu kulipa hongo ama sivyo?
Si sawa. Si sawa kulipa hongo. Kosi kwa hii dunia tulikuja tusaidie, si kukuja ulipe hongo. Ulikuja usaidika, lakini sasa hii watu wamebadilika, wao wanachukua hongo, lakini si fair.
Na wewe pia umebadilika ama wao ndio wamebadilika, wewe bado?
Ai, mimi siwezi chukua hongo. Mimi nasaidia Mungu, Mungu anisaidie mbele.
Na wewe huwezi lipa hongo, umepata kazi 100,000, wanasema unilipe hongo ya 1,000, huwezi lipa?
Ai, siwezi lipa kosi mimi najua Mungu atanibariki nipate kazi, lazima nilipe.
Hebu sema kwa Kizungu, mimi si mtu hivi hivi.
We. Hiyo mimi si mtu hivi hivi, hiyo ni ngumu.
Hiyo ni ngumu. Lakini Kizungu unajua, si? Kizungu unajua kidogo. Lakini cha mtu hivi hivi bado ulikuwa hujasoma.
Hiyo ni ngumu.
Haya, kwa heri mama, uwe na wakati mwema.
Hata nyinyi mkuwe na wakati mwema, Mungu awabariki na mkuwe na mafanikio mema yenye baraka.
Asante sana.
Asante.
Haya, mtazamaji, ni hapa kwenye Mfinyanzi, basi wacha tupate baba naye anasema namna gani. Karibu baba.
Asante.
Sawa. Na ni sawa kwa mtu ambaye anamtegemea Mungu, mtu mcha Mungu kulipa hongo ama sivyo?
Si sawa kulipa hongo.
Haifai ulipe hongo.
Haifai kulipa hongo.
Wewe unasema ukipata kazi ya 100,000, wasema ulipe hongo ya 2,000, huwezi lipa?
Mi siwezi lipa.
Unawachana naye, unamtegemea tu Mungu.
Namtegemea Mungu kwa sababu najua ukimtumainia Mungu mambo itakuwa sawa.
Ni sawa kwa mtu ambaye anamtegemea Mungu, mcha Mungu kulipa hongo ama sivyo?
Kweli yastahili kutoa hongo kwa sababu cha Kaisari mpe Kaisari, Biblia ikasema.
Kaisari ndio hongo.
Kaisari, cha Kaisari mpe Kaisari, wacha mabishano, cha Kaisari mpe Kaisari.
Cha Kaisari ndio gani?
Cha Kaisari ni yale mambo ya dunia. Yule mdunia akitaka chake, mpe chake na wewe baki ya Mungu.
Kwa hivyo ukisema wewe ukipata kazi mahali, wewe wasema ulipe kitu kidogo, utalipa ama utalipa?
Nitatoa kwa sababu ya familia yangu, wa kule na wafanye nini. Kidogo tu nitatoa, lakini cha milele kitakuwa kibaya.
Kwa hivyo ni sawa kutoa hongo ama sivyo?
Ni sawa.
Ni sawa kutoa hongo. Ndio maisha ikuwe sawa.
Ni sawa. Ndio ikuwe sawa.
Hata ukikosea Mungu lakini uone dunia unaishi vizuri haina shida, si ndio?
Kosa, ukikosa dhambi mara moja ni dhambi. Na hata wewe ukikosa kutoa hongo kwingine utatenda dhambi. So linganisha hongo na dhambi zingine, bado tu ni dhambi. So kutoa hongo mara moja na uishi maisha mazuri ya kimungu ni sawa.
Kama wewe ni dereva, mara nyingi madereva wanatoa hongo sana. Umepatikana kwa kosa kidogo, waseme toa kitu kidogo. Utatoa ama utatoa? Maanake hiyo ni ya kila wakati, kila siku, kila wakati unatoa.
Kama dereva kutoa hongo kwa polisi ambaye ni Kaisari ni sawa, kwa sababu ya wale wanaosafiri wana shughuli nyingi ya maisha ya watoto wao na ya wapenda wao. So kutoa hongo ni kuafadhalisha kitu kidogo kikuondokee, isikusababishie mabaya. Uweze kufika na abiria wako vizuri na kwa usalama. Wewe mmoja huwezi kosesha wakafika na wanaenda kushughulikia familia.
Je, ni sawa kulipa hongo kama wewe Mkristo ama sio sawa?
Si sawa, lakini ina depend na uhusiano wako pia na Mwenyezi Mungu. Yes.
Kama uhusiano uko sawa na Mungu utalipa ama utalipa?
Sitalipa. Yes.
Na utajuaje kwamba uhusiano wako na Mungu uko sawa ama hauko sawa?
Si mimi mwenyewe najijua. Yes, kama mimi ni mcha Mungu nitajijua mwenyewe ni mcha Mungu. Kama mimi si mcha Mungu, maybe ni mimi mtu wa ushirikina. So hapo hakuna haja nidanganye sitalipa. Nitalipa tu kwa sababu ya usalama wangu. Natumia mambo ya dunia. Si unacheki?
Sasa wewe ni mcha Mungu ama sio?
Mimi ni mcha Mungu.
Kwa hivyo hongo unasalipa ama huwezi lipa?
Yes. Siwezi lipa. Yes.
Kwa sababu unamtegemea Mungu.
Yes.
Wewe ukishikwa na polisi saa hii waseme utoe kitu kidogo utoke uondolewe, utalipa ama huwezi lipa?
Kama sitakuwa na hatia yoyote mbaya, siwezi lipa. Yeah.
Lakini kama umekosea utalipa.
Yes, lazima mwanadamu ajitetee. Yes. Yeah.
Na mtazamaji, bila shaka nimepata ndugu pia kwa sambamba kabisa, mambo yanaendelea kuwa sawa kabisa na mambo yanachemka vizuri tena sana. Ndugu yangu, habari yako?
Salama kabisa.
Naona umevalia nguo ya pink. Pink kwa Kiswahili utasema nini?
Sijui maana sikuenda shule.
Haukwenda shule, lakini ulipita shule.
Ndio. Nilipita kama mwalimu wa kizungu ameondoka. Yeah.
Pink ni kizungu. Kwa Kiswahili utasema nini pink?
Ndio maana nasema sikufunzwa.
Kwa hivyo hukufunzwa Kiswahili, lakini kizungu ulifunzwa.
Ndio. Ah ah. Sikupita shule.
Jina lako nani?
Naitwa Calvin.
Naitwa Calvin.
Yeah.
Ni sawa kwa Mkristo kulipa hongo ama sivyo?
Okay, si sawa kulipa hongo kama Mkristo. Yeah.